Mtihani.
Moja tu kwamba mpaka tatizo lako likiisha ndipo utakapompa chake. Yaani hapendi hela, anapenda wewe upone. Kwa hiyo nakuahidi ndugu yangu, tukienda kwa huyo mganga lazima upone.
Sawa. Ila nakwenda kwa mganga kwa ajili ya kuamini wewe tu. Na sihitaji uniangushe kwenye hili. Na lini tunakwenda?
Mimi ninavyoona twende kesho jioni, kwa sababu asubuhi anaendaka kutafuta dawa zake, maana yake hatutamkuta. Twende jioni na kila kitu kitakuwa sawa.
Zizo. Zizo.
Shu, umefuata nini hapa? Na kama ndio umejia lawama zako, mimi naomba uondoke tu. Maana kwa sasa kichwa changu hakiko sawa kabisa. Pia na mambo mengi ambayo yananikabili.
Hapana Zizo, mimi sijajia hayo kabisa. Pia naomba unisamehe kwa sababu nilikuwa sijui yanakusibu. Kumbe na matatizo makubwa hivyo. Nilikutana na Kitego akaniambia kila kitu kuhusu wewe. Lakini mimi nilikuwa sijui, naomba tu nisamehe.
Aliyokuambia Kitego yote ni ukweli mtupu ambao unanizonga katika maisha yangu. Na hapa unaponiona namsubiria yeye Kitego. Tuna safari ambayo kuna sehemu tunaelekea.
Basi sawa, hamna shida, mimi naenda.
Zizo. Kaka Zizo. Ha! Yaani mwanangu hapo unajiona Ronaldo sio Ronaldo, Messi sio Messi. Unajiona kama Marekani vile. Mawazo yao vipi mwenzetu? Au ndio ushaanza kudata tayari kutokana na matatizo yako?
Hamna Kitego. Kichwa changu hakiko sawa. Na haya maisha ninayopitia kwa sasa, yaani hata sielewi yani. Si nitakomboka vipi? Na hata Shu alipita hapa muda si mrefu. Na pia niambia kwa alikutana na wewe. Na alikuelezea yote matatizo yangu yalionisibu. Hivi ni kweli ulimwambia ambao yanonisibu katika maisha yangu?
Unajua kaka Zizo, mimi sikuwa na budi kumwambia yote anayokukuta wewe. Kwa maana yule ni mke wako na upande wako wa pili, maana yake ni ubavu wako wa kushoto. Kwa hiyo kila tatizo ambalo litakalokukuta wewe, yeye lazima alifahamu. Kwa hiyo mimi sikuwa na budi kumwambia, nilimwambia kweli.
Basi sawa Kitego. Mimi naona haina haja ya kupoteza muda tena. Naomba tuelekee tu hiyo safari kwa mganga tuwahi mapema.
Maisha yangu ni magumu na mingi napitia mitihani, na kule kazini nimeshafukuzwa kazi.
Hicho ndo kitu kilichobaki. Tuondoke.
Hatia yangu ni nini? Msaada wangu ni nani? Huruma yangu imenipea mtihani.
Ina maana na Malkia amekuja duniani kuja kuwatesa wanadamu na kuwazuru. Na kwa nini mnataka kumtoa kafara kijana wa watu? Amekosea nini? Na maana mjui majukumu yenu kuja kuwalinda wanadamu. Na ile mnalofanya mtalijutia.
Nisikilize wewe. Mambo yangu na Malkia hata ya kuhusu. Unapoteza muda wako sana kutufuatilia. Alafu unakumbuka nilishai kukwambia kuwa usifuatilie kazi zangu. Naona uelewi? Sasa basi, endelea kunifuatilia. Nitalipeleka kwa Malkia. Na unajua kipi atakufanya baada ya kukiuka kazi zake. Huyo kijana muache, ni mali yetu, tuna kazi naye. Nadhani umenielewa.
Ila kwa hili mtajutia.
Kitego, subiri kwanza. Mbona sielewi? Hii safari gani tusiofika? Nao tunazunguka tu mapolini, tunazunguka vilima vyetu, mapoli yetu. Ina maana mpaka hapa tulipofikia hakuna dalili yoyote ya kufikia kwa mganga?
Ngoja kwanza ndugu yangu, usiwe unaongea ongea vitu ambavyo huvijui. Na tangu mara kwanza nilikwambia kwa mganga mimi napajua, na kwa nini unashindwa kuniamini? Unajua fika nimeacha kazi zangu, nimeacha majukumu ambayo ni muhimu katika maisha yangu, nimeamua kujitoa kukusaidia wewe ndugu yangu. Vipi ya uniamini? Eh? Au unataka mimi nirudi nyumbani?
Hapana, sina maana hiyo kwamba turudi nyumbani, ila tumetembea kwa umbali mrefu. Naona tu tunapita tu misitu, milima, lakini hatufiki kwa mganga. Ina maana mpaka sasa tu bado tu hatujakaribia hata kwa mganga.
Wamasai wana kauli yao moja, wanasema stay down au don't worry about this. Tunakaribia bado kidogo tu, bado hatua kadhaa tufike kwa mganga, na tukishafika kila kitu kitakaa sawa, matatizo yako yote yatakuisha.
Malkia wangu, Malkia wa nyota, kuna taarifa nimekuja kukugea. Yule malkia wa jinini amekuja duniani na lengo lake kuja kutoa kafara. Mpaka sasa kuna kijana amemchagua ili waweze kutimiza kafara yao ya saba.
Usijali hizo gombwa, nimekuja duniani kwa ajili ya kuwazuia.
Sawa Malkia, nimekuelewa. Basi acha mimi nirudi nikaendelee majukumu yangu.
Sawa, ila hakikisha kila anachokifanya niletee taarifa.
Sawa Malkia, mimi naenda.
Karibuni sana.
Asante mganga. Mganga, kama unavyoona ndugu yangu hapa jinsi alivyo, kadhoofika, afya hana, pia hayuko sawa.
Siendelee. Nimeshajua matatizo yenu, na mwenye tatizo ni huyu, si wewe. Ndugu yako ana matatizo makubwa sana. Kuna binti alikutana naye ambaye si binadamu wa kawaida. Yule binti ni jini na amekuja duniani kwa makusudio yake. Kuna mtu mmoja anamtafuta kwa ajili ya kumtoa kafara.
Ina maana mganga anataka kuniambia kuwa ndugu yangu ni malaya au huyo mwanamke kakutana naye vipi?
Hapana, yeye alimsaidia tu, lakini msaada wake umemponza.
Na mpaka sasa hivi ninavyozungumza na nyinyi, tayari yule binti ana kivuli chake na anamuona sehemu yoyote ile atakayeelekea, na hata hapa mlipo anawaona.
Ni kweli nilikutana na mwanamke na nilimsaidia, lakini sikuweza kujua kwamba wewe ni jini. Nilijua tu ni binadamu wa kawaida.
Ni kazi ndogo sana kwangu. Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Nitawasaidia, lakini sio leo. Itabidi nyinyi muende na mrudi kesho mapema, maana hii kazi natakiwa nikaifanye kwenye mto mkubwa ili niweze kukivuta kivuli chako, maana mpaka dakika hii kivuli chako anacho yeye.
Sawa mganga, tumekuelewa. Tutafanya kama unavyohitaji.
Inabidi muwe makini sana na msilete mchezo kabisa, vinginevyo utapotea. Fanyeni kama nilivyoelekeza. Kesho mapema wahini mje hapa, mnaweza mkaenda.
Nisikilize wewe. Najua ulikuwa na ugeni muda mchache uliopita. Nakupa onyo. Usijihusishe kuwapa msaada wowote kama unayapenda maisha yako. Huyo kijana ni mali yetu. Yuko chini yetu. Kama unayapenda maisha yako. Ila kama huyapendi, jua la kesho hutoliona. Nadhani umenielewa.
Ndugu yangu upo nyuma nyuma kama mkia wa mbuzi vile. Yaani kitokea la kutokea, sitakuwa shida kiupande wako.
Sasa kitego ndo nini? Tumeenda kwa mganga suluhisho anitibie mambo yangu yote yaishe. Mtu anakupa tena siku nyingine kesho. Kesho kati mimi na matatizo leo. Sasa ndio jambo gani? Ndio nilikwambia tokea mwanzo, mimi siamini waganga. Leo unakuwa na tatizo, mtu anakuambia uje mpaka kesho. Au nafikiri mimi nitasurvive vipi? Matatizo ndo kama hayo yalonikuta. Wewe mwenyewe unaelewa. Mtu anakuambia uje kesho. Kesho kweli?
Unajua ndugu yangu, usichokelewa kwamba mganga ambaye hapendi pesa, mganga ambaye anaipenda wewe upone na matatizo yako yote yaishe, lazima akupe siku ili aandae vitu vyake, yani tiba zake. Na mganga ambaye anayekupa siku ni leo leo, unaweza ukapona. Huyo mganga ni mdhulumishi. Kwa hiyo ni cha kuvumilia tu. Kesho ipo mbali. Saizi ni jioni, kesho asubuhi tunaingia kwa mganga na kila kitu kitakaa sawa. Niamini mimi mdogo wako. Kaka, mbona
Unasikia nini? Ndio yale yale matatizo.